الحمد لله، الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ذوي المجد والكرامات. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nami nahusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mafanikio ya hapa duniani leo na kesho akhera Mwenyezi Mungu ameyaweka chini ya foundation ya uchaji Mungu. Maudhui yetu ya hotuba hii ya leo tunazungumzia al-i'tisam wal-wuhda, MSHIKAMANO wa umma wa Kiislamu na umoja. Hii ndiyo maudhui yetu ya leo. Kwa nini nizungumzie MSHIKAMANO? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale masahaba walipokuwa wanaelekea kwenye ibada adhim ya jihad, akawaeleza ndani ya Qur'an, akawaambia fala tanaza'u, fala tanaza'u fatafshalu watadhhabu rihukum wasbiru. Aya hii Mwenyezi Mungu anawaita Waislamu wakati huo na anawanasihi masahaba wa Mtume nyakati hiyo ya kwamba isifikie pahali mukabishana mukateta, yani musitete wala msibishane katika jambo la ibada au katika jambo la dini, pasiwe na mizozo ndani, kwa sababu hii mizozo ikitokea, natija ya kwanza itakayopatikaniwa sio kwamba watu watafaulu. Fatafshalu, itakaokuja tokeo la kwanza ni kushindwa. Watadhhaba rihukum, alafu nguvu yenu itakwenda bure. Kwa hiyo matokeo ya mabishano, natija ya watu kuteta, sio kwamba eti wakigawanya msikiti maadamu sie tumetofautiana kimadhahib na kimsimamo, tunaanzisha msikiti wetu hapo kando, huo msikiti uanzishwe, lakini matokeo yake ni watu kushindwa na kufeli kwa sababu ya ule umoja kukosekaniwa na safu za Waislamu kuingia migogoro, natija yake ni watu kufeli kwenye mambo yao. Hii ni aya ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ikiwa maudhui yetu ni al-i'tisam, MSHIKAMANO, walwahda na umoja, fa inna i'tisama ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu jambo hili la MSHIKAMANO la watu wa sunna na jamaa, tunaposema ahlu sunna wal jamaa inaashiriwa Watu wa Qur'ani na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, watu wanaoishi maisha ambayo yanaongozwa na Qur'ani, maisha ambayo yanaongozwa na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hiyo ndio maana ya ahlu sunna wal jamaa. Mwanachuoni huyu anasema, na hakika watu wanaoishi kupitia Qur'ani au kwa Qur'ani na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, waljamaatu bilkitabi wa sunna walmuhafadhatu ala jamaa waliitilaf, na ikawa wao wanahifadhi na kuchunga ile jamaa yao ya kwamba wao wanaishi maisha yaliyokuja ndani ya Qur'ani na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, min ahami arkani manhaji almubarak. Watakapochukua maamuzi Waislamu wakaishi mfumo wa Qur'ani ilivyo, wakakaa mfumo wa mafundisho ya Mtume alivyo, jambo hili ni manhaj au ni mfumo uliojaa baraka tele, ni mfumo maalum anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatoa hisia ndani ya Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni, unganeni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msitofautiane wala msifarikiane. Ni kamba gani ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo sisi umma wa Kiislamu tunatakiwa tushikane nayo? Ibn Jarir Tabari katika tafsiri yake anasema yuridu bidhalika ta'ala dhikru, kwenye neno hili kwamba shikamaneni, kaeni kwa pamoja kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu nyote. Hapa Mwenyezi Mungu anachokusudia atamassuku bidinillah, kwamba watu washikamane kwenye dini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi amarakum bih, dini ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni. Kinachokusudiwa ni kwamba watu waishi maisha ambayo wanashikamana kwa pamoja, wanajumuika kwa pamoja, na kilichowakusanya ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min al-ulfa wal-ijtima' ala kalimati al-haq, waungane Waislamu kwenye umoja na mkusanyiko juu ya kalma ya haki ambayo ni la ilaha illallah, wa taslimi li amri llah, kisha wote wasalimu amri kwenye maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wote, kila mmoja iwe syllabus ya maisha yake, kile kinachohitajika kwa Allah ndicho anachokubali. Ikija masail ya mazishi, iwe watu mazishi yao wanayaendesha ilivyokuja kwenye sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Inapokuja masaili ya ndoa na talak, wanafuata mafundisho yaliyokuja kwenye Qur'ani na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Inapokuja masaili ya biashara, biashara zao wanazifanya kwa namna aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama ila dhalika, na mengine mbalimbali katika maisha ya Muislamu ya kila leo. Kwa hiyo al-i'tisam, mshikamano, umoja ambao Mwenyezi Mungu anatuita kwao ni kwamba sie tuungane kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tafarraqu, wala isitokee migawanyiko. Imetosha kwamba huyu Abdullah, ya kwamba huyu Aisha anasali sala hii tunawasali sisi, na anaelekea kibla ile inayoelekewa na Waislamu wote, na anakula katika vichinjo vinavyochinjwa na Waislamu. Mtume anatuambia fadhalika almuslim, huyo imetosha kwamba ni Muislamu, anatakiwa kusapotiwa na kuungwa mkono na awe pamoja na wenzake.
Al-i'tisam, mshikamano na umoja, ambapo unapatikaniwa mshikamano huu kwa mtazamo wa Mtume ya kwamba sie tutazamane kwenye sala na kuielekea kibla na kula zichinjwa vinavyochinjwa na Waislamu, inatosha hapa. Quran Suratu Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza ahwalul mushrikin, fa in tabu, ya kwamba hawa washirikina wakija wakitubia, maana yake wakitamka kalma la ilaha illa Allah, wa aqamu salata, na wakasimamisha ibada ya sala vizuri, wakasali, wa atau zakata, na wakaja na wao wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi din, hao ni ndugu zenu kwenye dini. Ikiwa ndugu zenu, inakuwa ni wajibu kuwaunga mkono na kuwakubali. Madam anasali, madam anaelekea kibla, madam anakula vichinjo vya Waislamu, Mtume anasema huyo ni Muislamu. Kwenye Qur'ani, madamu ameacha ushirikina wake, akatamka shahada yake kamilifu na akasimamisha ibada yake ya sala, na vile vile akiitishwa zaka anatoa, Allah anasema huyo ndugu yenu kwenye dini. Lakini je, udugu wetu leo uko wapi huu anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Uislamu aliotangaza Mtume huu wa kusali sala yetu na kula zichinjo zetu na kuelekea kibla yetu, udugu huu uko wapi? Ahibai alkiram, Mwenyezi Mungu aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an, ebu shikamaneni kwenye kamba ya Allah nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala isifike pahali mkafarikiana, huyu ameshika barabara ile na huyu ameshika barabara ile. Akiulizwa mimi ni ahlu sunna wal jamaa, akiulizwa mimi bwana ni sufi, akiulizwa mimi bwana ni salafi, akiulizwa mimi ni jamaatu tabligh. Wala tafarraqu wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, na mkikaa kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Neema ya Allah kubwa anasema tuitaje na kuikumbuka na kuleta heshima, neematul Islam, ni neema hii ya Uislamu, tuikumbuke hii, kwa sababu kabla ya hapo watu waliwazika watoto wazima wa kike. Kabla ya hapo watu walikuwa wakipigana na kuuana bila sababu za msingi, na hata leo tunashuhudia wale wasiokuwa na dini wao kuuana ni jambo la kawaida, yaani kuamka asubuhi na kumpata mtu amenyongwa kwa mtaro, amedungwa visu kwa mtaro, ni jambo la kawaida. Lakini kwa mtu aliyemtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi anafikiria mara nyingi sana kufika hatua hizo. Anasema idh kuntum a'da, kumbukeni neema ya Allah ambapo nyie kabla ya neema hii mulikuwa maadui, mkizozana kweli kweli, mkisumbuana kweli kweli. Na hata leo nafikia pahali wale waliokosa dini wanasumbuana kwa sababu ya mipaka tu ya shamba, eti shubili mbili tu, miguu miwili tu kwenye mnazi mmoja na mkanju, eti ni makesi mpaka watu wanarogana kweli kweli. Mtu anafurishwa maguu hawezi tembea tena kwa sababu eti ya mnazi huu mmoja tu. Idh kuntum a'da fa'alafa baina qulubikum. Leo hebu tuangalie wale wajane, wale wanawake waliokuwa ni wake za kaka zetu, baada ya ndugu zetu kufariki dunia, shemegi zetu leo wamekosa amani kwenye maploti ambao wameachiwa na bwana zao.
Wanafukuzwa bila chochote. Kwa nini? Kwa sababu hiyo kaumu imekosa dini. Watu mandugu wanasema pamoja, huyu lazima aondoke, hawezi kaa kwenye nyumba ya kaka yetu bure bure, hawezi baki hapa huyu, hawa watoto wetu tutawalea wenyewe. Kwa sababu watu wamekosa nini? Dini. Ukosa dini. Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, pale mlipokuwa nyinyi maadui, kwa sababu ya dini ilikuwa hamna, ilipokuja neema ya Allah Uislamu, Mwenyezi Mungu akaziunganisha nyoyo zenu pamoja, Allah akazichanganya nafsi zenu pamoja. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, mukamkiwa sasa na asubuhi njema kabisa, mko mandugu wazuri. Leo Uislamu wetu sisi, je, unatoka kwenye udugu anaotaka Allah? Huu Uislamu ambao tuko nao unatuunganisha pamoja? Ukiangalia hapana, kila Muislamu na lake. Kila anachotuitia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatutaka Mwenyezi Mungu tuwe kitu kimoja, na kila mmoja awe na makamu ya heshima kwa ndugu yake Muislamu, na umoja ambao tunaitwa kwao ya kwamba tushikamane nao, ambao ni Uislamu na Qur'ani. Anasema Al-Imamu Shaukani katika tafsiri ya aya hiyo, amara Allahu an yajtami'u ala tamassuki bidini al-Islam au wanahahum an tafarruqi, kisha Mwenyezi Mungu akawakataza juu ya mpasuko na migawanyiko. Annashi an ikhtilafi fi din, ule mgawanyiko unaochipuka kwenye masaili ya dini. Mwenyezi Mungu hapa anakataza jambo hilo. Fa ahlu sunnati ala alhaqiqa hum ahlu jamaatu wal ijtimaa. Kwa hiyo wale watu wa sunna na Qur'ani, hawa ndio watu ambao wana mkusanyiko wa haki, yahrisuna ala dhalika, wanapupa juu ya kuunga udugu huo na umoja huo, wayatawasuna bihi dhahiran wa batina, na wanahusiana waziwazi na hata kwa siri, umoja wa Uislamu. Na mkusanyiko huu wa umoja unatakiwa uwe kwenye shuruti mbili. Sharti ya kwanza, an yakuna alijtimau ala kalimati alhaq, wanapokaa pamoja Waislamu wawe wamekusanyana kwenye jambo la haki, kwenye kalma ya haki ambayo ni la ilaha illallah. Ikiwa wanakusanyika pa masaili ya haki, wala sio bwana mie nitaachwa peke yangu, kwa hiyo inabidi niende hivyo hivyo, hata kama harusi hii haijafuata misingi ya kisheria, mimi nitaachwa peke yangu na mambo yangu. Kwa hiyo wengine wanatekeleza masala hayo kwa sababu likifika lake ataachwa, inabidi na yeye anatoa mchango kwenye mziki, naye akiwa na lake asije akaachwa. Itabidi aliyoaga dunia ni mushrik, na ana hakika huyu alikuwa mshirikina wa kweli huyu, lakini itabidi aende kwa maziko, bwana, huenda langu likatokea nkaachwa. Kwa nini awe na hofu hii na uoga huu? Kwa sababu akitazama safu za waswaliji zimegawanyika, Hazina kusaidiana, hazina kusapotiana kwenye majambo, hazina. Kwa hiyo inabidi mujtama wa Kiislamu unabakiwa safu za sala tu, lakini sio mkusanyiko ambao unasaidiana mpaka kwenye maisha ya kawaida. Miongoni mwa madhara ya ikhtilaf, kuna ustadhi mmoja Likoni hapa kafiwa na mtoto wake mchanga, na yeye katika msimamo wake na madhahibu yake na miondoko yake ni kama sisi tunaosema sie ni salafi, sawa. Kapata musiba wakati mgumu kwake, hakumuona ndugu yake wa kisalafi aliyekuja kumsapota kumsaidia kwenye msiba huo. Wale wale tunaodai kwamba msikitini hawa ni watu wa bid'a, hawa ni watu haifai, sio ndio maana ya nini? Wao ndio wakachangashana msikitini, wakampeleka ile pole msikiti ambao atasala anapita asali, kwa sababu sio msikiti wa kisalafi. Miongoni mwa mandugu ambao walihudhuria kwenye kupeleka zawadi hii au pole hii, ananiambia juzi huyu ustadhi aliongea mpaka machozi yanamtoka, ile shukrani imepita mipaka bwana, ile shukrani aliyotoa mpaka machozi yanamtoka. Yaani wanaomsaidia ni watu ambao yeye anadai sio kwenye manhaji ya salafi, kwa sababu tumeenda kusahau malengo tulioletewa hapa katika mgongo wa ardhi, ya kwamba tulitakiwa kumbe haya makundi haya na misimamo na khilafati zikae kando, watu waungane kwenye kalma ya haki ambayo ni la ilaha illallah, watu waungane kwenye Qur'ani ambayo haina khilafu, haina khilafu. Hamna juzu 30 za salafi na juzu 30 za sufi, hakuna. Na iko inatokeza khilafu, mwache mtu na khilafu yake, mwache na ufahamu wake, lakini umoja wa la unabaki pale, unabaki pale. Umoja kwamba si kitabu chetu ni Qur'an, unasalia pale. Leo anampita Muislamu mwenzake kwa sababu eti tu sio salafi mwenzake, hata salamu hakuna, hata salamu hakuna. Kwa nini? Huyu sio mwenzetu, huyu sio mwenzetu, huyu sio mwenzako. Wakati ametamka kalma la ilaha illallah, sio mwenzako. Wakati anaisoma Qur'an, sio mwenzako. Wakati anatekeleza ibada ya sala, sio mwenzako. Wakati anaelekea kibla unaelekea wewe, huyu sio mwenzako. Wakati anakula vichinjo unapochinja wewe. Mtume wetu anatuambia fadhalika muslim, inatosha kwamba huyo ni Muislamu, inatosha. Na Allah akatangaza udugu kwamba lao atatamka la ilaha illallah na asali anatoa zaka, huyu ni ndugu yako kwenye dini, ndugu yako huyu. Anaweka ndevu haeki ndugu yako, anapiga mswaki tembea nao hapigi ndugu yako, anasoma ya Jumatatu Alhamisi ya sunna afunge anafunga ndugu yako, maadamu ametekeleza masala haya aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ametukataza mgawanyiko. Kwa sharti ya kwanza ya kuonyesha udugu huu, an yakuna alijtimaa ala kalimati alhaq, tunapokuja pamoja iwe tumekaa pamoja kwenye jambo la haki, jambo ambalo halituingize kwenye haramu wala maasi. Wa huwa ma jaat bihi nusus alquran wa sunna, tukae pamoja kwenye jambo ambalo zimekuja hujja ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume. Hapo tunashirikiana, tunashirikiana kwenye kila mkao ambao aya zipo zinahimiza mikao hiyo, kwenye kila mkao ambao hadithi sahihi zipo zinazohimiza mkao huo.
Waislamu wanakuja pamoja bifahmi salafi la umma, tena iwe ni kuufahamu wa wale wema waliotangulia wa umma huu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo la pili katika shuruti za kuwa pamoja kama umma wa Kiislamu, muraatu dawabitu ikhtilaf au khilaf, watu wachunge zile khilafu zinazotokea kwenye dini, wachunge. Kila mmoja amefahamu jambo hili kihivi, mwache na ufahamu wake, mwache na ufahamu wake. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Mwenyezi Mungu anasema hawatoacha kabisa Waislamu au watu kupishana pishana kwenye maarifa ila kwa rehma wale waliorehemiwa na Allah. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu ameumba watu. Hatuwezi kwa barabara moja sote. Barabara iliyopo ni kuswali kuelekea kibla moja, kula vichinjo pamoja, lakini ufahamu wa masala mengine kila mmoja na ufahamu wake, na hili halitoisha, hili haliwezi kuondoka. Kwa hiyo tujigawaye tutakavyoweza, tuijenge misikiti mingi tutakavyoweza, kwamba sasa huu ni wasalafi, huu ni wa Ahlus Jamaa, ule ni jamaa tablighi. Jenga misikiti kila kona ambayo haiswaliwi. Inafika magharibi, inapatikana safu ya watu watatu, watu watatu na imamu, wakiulizwa si salafi bwana. Ah, shida nini? Kumbe walitakiwa watu hawa 50 wenye kijiji hicho waswali msikiti mmoja, wakubaliane kwenye khilafu, waheshimiane kwenye khilafu, wala hakuna haja ya matusi pale, maadamu ametekeleza sala yake fajr, maadamu kibla ni ile ile, na maadamu akiambiwa toa anatoa, imetosha hiyo, imetosha. Fa amma alijtimau ala kalimati alhaq fa innahu biduni hadha alqayyid wa dhabitu la yakunu ijtimaa aslan, ama ule mkusanyiko utakao kuwepo pasi na mashiko haya tuliyoyataja mawili, ya kwamba iwe mikusanyiko ni kwenye majambo ya haki na watu kuchunga migawanyiko ya ufahamu wa watu. Maadamu ndugu yako amefahamu hivi, we na wewe umefahamu hivi, endelea. Wewe una hadithi sahihi, fuata hadithi yako. Huyu ana yake sahihi, mwacha fuata hadithi yake sahihi. Ikishachungwa masala haya, ule mkusanyiko wa Uislamu unapatikaniwa mzuri kabisa. Ndiyo pale Mwenyezi Mungu atuambia fala tanazau, bwana nyie msitete kila wakati, nyie msigombane wala fatafshalu, kwa sababu matokeo ya haya mabishano ni kushindwa, mtashindwa. Watadhhabu rihukum, alafu nguvu yenu itakwenda bure kabisa, hamna jambo mnaweza lifanya likaendelea, kwa sababu kila mmoja ana duru yake na barabara yake. Ataibun min adhamb kama la dhamba la. Al-Alama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema inna sababa ijtimaa wal ulfa jamu ad-din wal amalu bihi kullu, sababu za mkusanyiko pamoja na kushikana kisawasawa ni watu kushikamana na dini na matendo yote ya dini, watu washikamane na dini. Wa huwa ibadatu llahi wahdahu la sharika la, nayo dini yenyewe ni kumwabudu Allah peke yake pasi na mshirika. Kama amara bihi batinan wa dhahira, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Wa natijatuhu aljamaa, na watu wakimwabudu Allah pasi na kumshirikisha, natija yake ni kwamba watu watakuwa kitu kimoja. Rahmatullahi wa ridwani, na vile vile watapata rehma za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Wa saadatu dunya wal akhirah, na mafanikio ya dunia na akhira. Wa bayadul wujuh, na vile vile watakutana na nyuso nyeupe siku Kiyama. Ule umoja, Wa dini, kwamba watu wamekubaliana, sie tunasali msikiti mmoja, kibla yetu ni moja, na vile vile tunakuliana vichinja tunapochinja. Huyu kapiga kalma la ilaha illallah, anatekeleza sala, anatoa zaka, tumekubaliana kwenye haya. Hii imetosheleza kwamba tuwe kitu kimoja, kwa sababu fa innahum idha ijtamau, kwa sababu watakapoungana Waislamu wote, kanu mutiina lillahi bidhalika, watakuwa wanamtii Mwenyezi Mungu kwa jambo hili. Fala takunu ta'atu llah bifili lam ya'muru Allah bih, wala haiwi taa ya Mwenyezi Mungu kwenye matendo ambayo Allah hakuamrisha, min i'tiqadin au qawlin au amal, katika masala ya kiimani au maneno au vitendo. Falau kana alqawlu, na la itakapokuwa maneno au al-amal au matendo, alladhi ijtamau alayhi lam ya'muru Allah bih, ambayo wamekusanyika juu yake mtume wala Mwenyezi Mungu hakuamrisha, lam yakun dhalika ta'atu Allah wala sababa lirahma, hiyo haitokuwa ni taa ya Mwenyezi Mungu wala haitokuwa sababu ya kuhurumiwa. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wakusanyane, waungane kwenye masaili ambayo Mwenyezi Mungu ameyazungumzia na kaamrisha, na wakusanyane kwenye masaili ambayo Mtume wao Muhammad ameyatolea maelekezo. Na itakapokuwa tunakusanyana kwenye vikao ambavyo havipo kwenye haya, hii itakuwa iko nje ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibba ikram, tukienda kuikamilisha hutuba hii kwa leo ya al-i'tisam, kwamba kuna wajibu wa umma wa Kiislamu kuwa kitu kimoja na kuacha zile taasub, migawanyiko na kutupilia mbali hizo, na watu kubaliana kwenye foundation moja. Ni kwamba fa ahlu sunna mustamsikuna bilkitabu wa sunna, ya kwamba ahlu sunna ni watu ambao wameshikamana na Qur'ani na hadithi za mtume sahihi, wa fahmi salafi, na ufahamu wa wema waliotangulia, wa biljamaa almu'mina, na kwamba wameshikamana na pote la waumini, multazimuna bi usuli kitabu wa sunna wal ijma, na kwamba wao wameshikamana na misingi ya kitabu ya Qur'ani na sunna na ijma'u al-umma, ijma' ya ulama, baiduna an al-ihtijaj bimutashabihat, alafu wakajiepusha mbali na zile hujja ambazo kwamba ni mutashabihat allati tufarriqu al-jam'u, wakajiepusha na zile hujja ambazo ni zenye kufanana kufanana na kuleta fitna ambazo zinagawanya safu ya Uislamu. Ikija jambo ambalo linauvunja umoja wa Uislamu, inatakiwa Muislamu ajiweke mbali nalo na ajitahidi Muislamu huyu kujiweka pamoja na ndugu zake Waislamu, maadamu watu hao wameswali swala moja, wameelekea kibla moja, wanakula vichinjo wanavyochinja kwa pamoja. Hii imetosheleza kwamba sote tuwe ndugu ambao tunaheshimiana, tunahurumiana na tunapendana, kwa sababu miongoni mwa shuruti za takmili la ilaha illallah asaba almahabba, sharti zile zinazokamilisha Uislamu na la ilaha illallah ni mapenzi, watu wapendane kwa ajili ya Allah, hiyo tu. Na lau itatimia hii, watu watakuwa na nguvu na wakisema wanasikika. Likipatikaniwa jambo hili, umma wa Kiislamu utakuwa umma almarhuma, wenye kupata rehma za Allah. Likipatikaniwa jambo la itisam na umoja, itakuwa hii ni jamaa kubwa ambayo imepata nguvu na izza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad Wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamid Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un.